Acha kunisumbua bwana. Wewe okoa muda, sawa?
Hizo nguo zinatakiwa zikafuliwe.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, nakukumbuka mama. Mama. Mama, mbona umeniacha mama?
Dada Siwatu, njoo ule ubwabwa chakula ugali.
Wewe haukumsikia mama alivyosema ale ugali wake, acha kimbelembele. Ona huo ugali unafanana naye. Wewe kimbelembele chako kitakuponza. Kama umeshiba ondoka. Hai. Acha nile raha mimi za dunia kama sijafa. Bye. Kama umeshiba ondoka kabisa.
Nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi?
We mbwa wewe. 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 Hivi unalala saizi kwa raha gani? Kwa utajiri gani ulioko nao kufanya ulale saizi? Hebu shika hii hela. Nenda dukani kalete mchele kilo 1. Na uhakikishe unarudi saizi. Leo ni weekend, watoto wangu wale maisha wafurahi. Wewe unga wako ndani bado haujaisha. Unaendelea na ugali wako kama kawaida. Sasa kwa sababu nimekwambia unakula ugali, unaendelea na ugali, ucheleweshe huo mchele uone kitu nitakachokufanya. Nyanyuka hapo uende sasa hivi.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka, umeniacha mama.
Maria. Maria. Umeona pesa hapa?
Unaniuliza kuhusu hela, mimi ni benki?
Haujaona pesa pale kuna ile meza ya sebleni?
Hapana, pesa?
Ndiyo.
Hapana, mimi sijaona. Kwani kuna nini?
Hamna basi.
Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama.
Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. Sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo. Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. Sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo. Naomba 2000 ya kwenda kununua mchele. Nimepoteza hela ya kwenda kununua mchele. Nisipoenda kununua mchele mama mkubwa atanipiga.
Dafau, nimeokota hela hii hapa. Twende basi dukani tukanunue vitu tuje kula.
Maria, wewe ulikuwa nyumbani masaa yote, hela umepata wapi?
Kweli nimeiokota, uniamini? Twende basi dukani. Nimeiokota kweli, twende tukanunue vitu. Tunaenda dukani, tunanunua vitu, tunakuja hapa nyumbani, tunakula. Wewe unachukua vingi, mimi nachukua kidogo. Twende basi, twende.
Sitaki mpaka uniambie ukweli. Umeokota wapi na muda wote uko hapa nyumbani? Niambie ukweli Maria.
Kweli nimeiokota, unakataa. Nimeiokota kweli. Twende.
Asema ukweli, hela umepata wapi?
Nimeiokota kweli. Twende basi, twende kama mama hajaja, twende.
Auje kumwambia mama.
Twende.
Maria, niambie ukweli, hiyo hela umepata pia uje kumwambia mama.
Usimwambie mama.
Kama hutaki nisimwambie mama, niambie ukweli, hiyo hela umepata wapi?
Usimwambie mama. Twende dukani tukachenji. Wewe utachukua hela kubwa, mimi nachukua tu hela ndogo. Twende basi, twende.
Sitaki mpaka uniambie ukweli.
Nakwambia ukweli. Hii hela mama alikuwa amemtuma Siwatu. Siwatu akatoka nje akaiacha, mimi nikaipitia. Twende basi, twende.
Sema ukweli.
Ndiyo, hii si ndio ile hela ya Siwatu.
Je, kumwambia mama?
Usimwambie.
Mbona kama mnagombana?
Mama, ile hela ulomtuma dada Siwatu dukani Maria kaichukua.
We Maria, anachoongea Fau ni kweli?
Ndiyo.
Kwa nini umechukua hela niliyomtuma Siwatu dukani?
Mama nisamehe.
Yaani wewe nikusamea kati na hela umeshachukua, kwa nini umeichukua?
Samehe mama.
Wewe Siwatu, hebu njoo. Wewe Siwatu, Huo mchele umenunulia wapi na pesa umetoa wapi?
Mama mkubwa, wewe unilipa 2000 nikanunue mchele. Mchele huu hapa.
Acha uongo, mimi nimechukua hela hii hapa.
Siwatu. Umeanza kunifanya mimi mtoto mdogo. Pesa hii hapa ndio niliokupa uende dukani. Maria yuko nayo. Alafu na wewe umenijia na mchele, umesema umetoka dukani umenunua na hela nyingine umeitoa wapi ya kununua mchele?
Mama mkubwa, mimi nitapata wapi pesa ya kwenda tena kununua mchele? Wewe ndio ulinipa 2000 nikanunue mchele.
Siwatu. Afu Siwatu, una vitabia vipya vimeanza. Mara wenzako watangulie, wachelewe shule, wewe unakodisha pikipiki unaenda shule. Siwatu. Naona sasa hivi umeanza kunibadikia badikia kidogo kidogo. Mara umepanda bodaboda umeenda shule. Juzi hapa wenzako walitangulia wakaenda shule. Wakachelewa. Wewe ukakodisha bodaboda ukafika shuleni. Pesa ya bodaboda sijui umetoa wapi. Umenunua makaunta mapya bado sijajua umetoa wapi hela ya makaunta mapya. Na mimi sijakupa. Sasa huyu Maria anafanya kazi. Na mimi tangu asubuhi sijawapa pesa. Hela katoa wapi afu wewe umeniletea mchele ambao sijui unatoka wapi. Wewe endelea na hizo tabia zako. Asiyefunzwa na mama siku zote anafunzwa na ulimwengu. Hebu na wewe leta hii hela. Afu wewe sijapenda tabia yako uliyoianzisha. Tabia ya wizi ni mbaya, Maria.
Sawa mama. Mwana sasa paka amefanya makombozo
Baki na wewe uwizi wako.
mwenyewe.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka umeniacha mama, mateso yananiandama.
Mama mimi tayari. Mama basi tunaomba ile hela mtihani.
Tayari. Ninayo hapa mwanangu, sijasahau. Nayo. Hii hapa 3,000. Hakikisha mnaenda kulipa hela mtihani.
Sawa, asante.
Haya, masomo mema wanangu.
Mama mkubwa, nami naomba hela mtihani.
Kwani unaniomba hela mtihani mimi ndio nimekuleta duniani? Toka hapa.
Kanyimwa huyo.
Umeondoka umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi?
Maria, dada Siwatu yuko wapi?
Mimi sijui bwana, twende zetu shule tunachelewa.
Sio vizuri kusema hivyo, tumgoje dada Siwatu.
Bwana twende tunachelewa.
Tumgoje mwenzetu.
Ah.
Mnara baba na mama njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama njoo pwani njoo. CBC kunyang'anya njoo pwani njoo. Naomba hela ya mtihani 2000.
Puh. Nasikia harufu ya kinyesi. Dafa usikii?
Mimi sisikii.
Labda pua zako mbovu. Shoga upo ulipotoka huko kwa Lujanya. Hata hujajitawaza. Puh, kinanuka. Umeona sasa katuacha. Si tumemgoja katuacha. Hem, twende huko shule. Tajijua bwana mwenyewe.
Mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, sipewi hata nafasi, kosa si langu, napewa adhabu. Nimekukumbuka mama yangu, visasi na chuki haviishi, vichapo masimango hayaishi.
Pole mwanangu.
Asante, shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, pole.
Asante, pole na wewe.
Asante mwanangu, naona umechoka.
Ndio. Shikamoo mama.
Marhaba. Pole na mitihani.
Asante. Mama, dada SIWATU anaumwa sana. Shuleni darasani kwao alikuwa ametapika sana. Hata kutembea vizuri alikuwa hawezi. Mimi ndo nilomsaidia.
Fau, usiniambie mambo yako kijinga. Ninachotaka kujua mitihani imeendaje? Ilikuwa mirahisi au migumu?
Ni rahisi. Nahisi nitapata yote.
Safi sana. Hayo ndio mambo ya kuniambia. Sasa wanangu, na kwa kuwa na wenyewe mmenifurahisha na nilikuwa na uhakika mtanifurahisha. Nimewapikia chakula chenu kile mnachokipenda. Sasa nendeni mkabadilishe nguo ili mje mle chakula.
Kweli?
Kweli.
Acha niende mimi wa kwanza.
We. We. So bodyguard wewe. So mfanyakazi wa huyo. Mwache hapo hapo, wewe nenda. Na kiherehere chako pita. Badilishe nguo. Toka bwana na wewe.
Visasi na chuki haviishi, vichapo masimango hayaishi, au fungu langu la kukosa, wazazi sina amani nakosa. Ni nani wa kunifuta haya machozi?
Hizo nguo zinatakiwa zikafuliwe. Tena sasa hivi. Maana tangu asubuhi jua halijatoka, ndio limetoka sasa hivi. Uamke hapo uende ukafue hizo nguo. Na nyingine nimekuwekea kule nje ziko kwenye karai. Watoto wangu hawana nguo za kubadilisha wala mimi sina nguo za kubadilisha. Hakikisha unaenda kufua, ukimbizane na ile jua na hizo nguo zikauke.
Mama mkubwa, ila mimi naumwa.
Mtoto, yatima huwa hadeki wala maskini haumwi. Kama unataka kudeka, kamdekee mamako kule makaburini. Ndio unaweza ukamdekea, mimi sio mamako. Wewe fanya mimi ninachokuambia. Nyanyuka hapo ukafue hizo nguo. Na uhakikisha zimekauka. Ole wako lijua liishe jioni afu nguo hazijakauka.
Peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mbona umeniacha mama? Mama.
Wema, hauwezi kunikimbia. Sasa nataka uchague mwenyewe. Twende kwenye yale mahindi pale au turudi kwenye lile chimbo letu.
Mdoe, sitaki tena hayo mambo. Nipe baada ya siku 5 nitakuwa nimemaliza pesa yako.
Wewe sikiliza, hayo sio makubaliano yetu. Nataka tukamalizane ili upunguze deni lako.
Mdoe, sitaki, niachie.
Twende, nadhani unanijua vizuri, si ndio? Twende.
Sitaki.
Wewe, nadhani unanijua vizuri. Twende. Acha kunisumbua bwana. Wewe okoa muda sawa? Muda, wewe.
Mume wangu, kuna habari njema.
Habari njema tena? Haya, nipe hizo habari njema.
Mtoto.
Mtoto amefanyaje?
Amekubali. Amesema yule binti aje atusaidie kazi hapa nyumbani.
Okay, hizo kweli habari njema. Mimi nilijua tu kwamba hawezi kataa. Na huyu mtoto amekubali kwa sababu anakuonea huruma wewe mama yake. Unafikiri kudeki hapo sebuleni, uje udeki huku, udeki kwenye vyumba, sijui bafuni, sijui wapi na anakuonea huruma. Kwa hiyo nilijua tu kwamba ukizungumza naye atakubali. Na ungeniambia kwamba amekataa, basi mimi ningeamini moja kwa moja wewe ndio umekataa na sio yeye.
Mimi nilikuwa namsikiliza mtoto wangu. Kweli angekataa, ningepambana hivyo mpaka mwisho. Na kwa kuwa amekubali, wewe tumsubirie huyo binti aje.
Asante Mungu. Basi sawa, hata mimi pia nimefurahi kwa hilo.
Anakuja lini huyo binti?
Kwa kuwa amekubali mtoto huyo binti, nadhani kesho nitaenda kuzungumza na wazazi wake. Na nitajitahidi ndani ya hizi siku 3-4 aweze kufika hapa.
Sawa, hamna shida. Tunamsubiria huyo mgeni ambaye alipitishwa.
Sikiliza. Hii show ndio ile 2000 ambayo nimekata, ambayo uliniomba ya vocha. Kwa hiyo hapo bado 5000 ambayo uliniomba ya nani ya chakula na 15,000 ile ya viatu. Alafu nisikilize. Inatakiwa upokee simu zangu. Kwa sababu mimi nanunua vocha natumia hela. Sasa siku nyingine usipopokea simu, hiyo hela ambayo nilitumia kununua vocha kwa ajili ya kukupigia wewe nitaijumuisha kwenye ile deni langu.
Niache. Nenda kaangalie watu kama wanakuja.
Hamna watu mwanangu, wewe toka. Jamila. Safi, niambie. Vipi Jamila?
Safi kaka. Bora tumekutana kakaangu. Yaani nina shida kakaangu, naomba nisaidie ndugu yako.
Una shida gani?
Kaka yangu nina shida, naomba msaada wako. Yaani hapa nilipo, nilikuwa hata ninapoelekea hata sijui nilikuwa naenda kufanyaje. Nimeshahangaika tangu asubuhi, mtu akunisaidia shida yangu imeshindikana. Nilipokuona hivi nikafurahi, unaweza ukanisaidia kaka yangu, naomba nisaidie.
Umefiwa?
Hapana kaka, sijafiwa.
Au mtoto wako anaumwa?
Hapana kaka.
Sasa una shida gani?
Kaka yangu ni kibati. Kama unavyojua vibati vyetu. Leo mtu anatoka jina lake. Natakiwa kutoa shilingi 10,000 ya kibati. Lakini tangu asubuhi nimehangaika sijapata. Na nisipopata hiyo 10,000 nitatakiwa faini ya shilingi 2,000. Sasa kakaangu 2,000 kwa hali hii nitoe 2,000 kwa ajili ya kukosa hiyo 10,000 kakaangu, naomba unisaidie. Alafu kesho kutwa jina langu mimi ndo natoka. Yaani nikipewa tu hiyo pesa kakaangu, ninakurejeshea 10,000 yako. Naomba msaada wako kakaangu. Niokoe katika hili, nisije nikapigwa hii faini kakaangu, hali ni ngumu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka 10,000?
Kakaangu 10,000 tu ili nikamtoe huyo mtu wa jina la leo.
Jamila, nakupa 10,000. Lakini usije ukazingua.
Kaka niamini mimi. Yaani sitakufanyia chochote kibaya. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimekuomba kakaangu. Na mimi mwenyewe nitahakikisha natunza uaminifu. Yaani nikipewa tu hilo jina langu, nakupa pesa yako.
Naomba uirejeshe muda ule ambao umeupanga.
Kabisa kaka. Yaani nikipewa tu hivi sitasahau wema wako kakaangu.
Sawa. Nakupa 10,000.
Asante sana kaka. Kaka asante sana. Yaani umeniokoa mno. Yaani hujajua tu namna gani umeniokoa. Asante. Nimehangaika sana tangu asubuhi lakini nimekosa. Yaani asante sana ndugu yangu.
Sawa. Ila zingatia hiyo. Naomba urudishe hela yangu muda ambao umeupanga kwamba utanirudishia.
Sawa kaka.
Usije ukazingua.
Sawa kaka, asante.
Sawa.
Jioni njema kaka.
Mama mkubwa, sitaki mama mkubwa. Mama mkubwa, mwache mama mkubwa, umefanya nini mama yangu?
Kaa. Shenzi wewe. Na ole wako. Hicho ulichokuona hapa umwambie mtu yoyote utakufa kama alivyokufa mama yako. Futa machozi. Kaa kimya. Ole wako Siwatu. Unyanyue huo mdomo wako, umwambie mtu yoyote kwamba mama mkubwa ndio amemuua, utakufa kuliko mama yako hicho kifo alichokufa hicho. Unanielewa sasa? Unanielewa? Nimekwambiaje? Funga mdomo wako, funga mdomo. Funga. Kimya. Akijua mtu yoyote ninakuwa kifo kibaya kuliko cha mama yako. Futa machozi. Futa machozi.
Nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Mama, nakukumbuka mama. Mama.
Mama, mbona unapenda kumpendelea Siwatu?
Hebu kaa. Hey, mwanangu kipenzi. Nimempendelea Siwatu na nini?
Umemnunulia madaftari mapya, afu mimi hujaninunulia. Au kisa iko la saba, pepa zangu tu zimebaki mbili.
Makaunta mapya?
Ndio.
Wewe Siwatu. Hebu njoo hapa. Wewe Siwatu.
Ndio mama.
Una makaunta mapya?
Ndio mama.
We koma, uso mama yako. Mama yako kashakufa. Mimi mamangu mimi na dada yangu tu basi.
Hebu yatoe. Ina maana ndio hili tu.
Hapana mama, yapo mawili, lingine nimekusanya la hisabati.
Hivi wewe Siwatu, umepata wapi pesa za kununua makaunta mawili?
Nimeokota mama.
Wewe uso mamako, mamako kashakufa.
Afu wewe Siwatu, hauruhusiwi kumiliki daftari mpya kabla ya kipenzi changu hajanunua madaftari. Mwanangu mimi hajanunua daftari, wewe unatoa wapi uwezo wa kununua madaftari? Kuanzia leo ukitaka kununua kitu chochote kipya, uhakikishe unapata ruhusa kwangu. Hauwezi kuwa na vitu vipya afu mwanangu anasononeka. Yaani natakiwa atangulie watoto wangu na wapate vitu vipya, sio wewe. Sasa hilo ulilokusanya hilo baki nalo. Lakini hii kuanzia sasa ni mali ya mtoto wangu. Shika.
Asante mama.
Utakuwa unaandikia hivi. Haiwezekani anunue makaunta mapya wakati unatumia ya zamani. Wewe takataka. Toka mbele ya macho yangu.
Shikamoo mama.
Mara.
Huu mguu ni wa kwako. Nilikuwa nafuata hela yangu.
Kakaangu, ni kweli kabisa kama unavyosema, ni sahihi kabisa. Wala hukupaswa hata mpaka unifuate kakaangu. Lakini imetokea changamoto kidogo kakaangu. Naomba univumilie kidogo. Kuna watu ambao hawajapeleka pesa kwa kijumbe. Na taratibu ya kibati chetu, yani kabla hata kama ni mtu mmoja hajatoa huwezi kupewa pesa. Siwezi kupewa pesa nusu kakaangu. Naomba univumilie mpaka kesho kutwa nakupa hela yako.
Jamila, wewe ulisema usipotoa mapema unapigwa faini.
Ni kweli kaka.
Sasa kwa nini wao hawajapigwa faini?
Hata wao watapigwa faini. Ndio maana hata mimi ile juzi nikawa nimekimbizana ili nisilipe faini. Kwa hiyo wenzangu wameshindwa kupata na watalipa na wao faini. Lakini wamenicheleweshea mimi leo sijapewa. Lakini nina uhakika kesho wote jioni watakuwa wamekamilisha. Kesho kutwa nakupa pesa yako kakaangu. Kweli nivumilie kakaangu. Kweli sijapenda hata mimi kilichotokea. Yaani sijafurahi hata ni mpaka unifuate tena kakaangu, na mimi nilikuomba mwenyewe.
Jamila. Jamila. Kesho kutwa.
Ndio kaka.
Usije ukazingua.
Kweli kabisa kaka. Yaani uhakika kabisa kesho kutwa nakupa.
Sawa. Hata hivyo acha nirudi nilikotoka. Maana alikuwa anakufuata wewe.
Sawa kakaangu, asante kwa kunielewa. Nyinyi mmemfanya nini Maria? Mbona kakasirika hivyo? Mmemfanya nini mzee wa wangu? Sio kwa kuta mmempiga mtoto.
Hapana. Mama mkubwa, Maria amekasirika kwa sababu amepata maksi ndogo ya mtihani.
Maksi ndogo?
Ndio.
Kwa hiyo mitihani mmeshapewa tayari?
Ndio.
Haya, hebu nendeni mkabadilishe nguo mlete hiyo mitihani yenu hapa.
Sawa.
Maria! Badilisha nguo mwanangu na ulete huo mtihani wako hapa.
Pata 14 chini ya 50, nimefeli.
Hapana mwanangu Maria, hujafeli.
Kwani nimefeli?
Umejitahidi. Umejitahidi sana maana hujapata sifuri mwanangu. Umefanya. Sawa? Usikasirike, umejitahidi sana.
Na unaona mwingine nimepata 8 chini ya 33, nimefeli.
Hapana mwanangu.
Nimepata 8 chini ya 33, nimefeli.
Hapana mwanangu, hujafeli. Hata hii 8 pia umejitahidi. Maana kuna ambao watakuwa wamepata sifuri. Wewe hata wewe hapa lazima kuna mtoto pia umemshinda. Wewe usilalamike kiasi hicho, sawa? Tena nani? Ungekuwa umepata sifuri ndio ungekuwa umefeli. Lakini hivyo umejitahidi sana.
Dada Fau kapata mengi kanishinda mimi.
Fau hakushinda?
Ndiyo, kapata karibu zote.
Wewe Fau. Fau. Hebu njoo na hiyo mitihani yako hapo.
Mama, mwana mtihani ya dada Fau karibu kapata yote, mimi nimepata 8. Naona dada Fau kanishinda, amepata karibu yote.
Fau mwanangu. Hongera sana mwanangu.
Asante.
Umejitahidi mno.
Asante mama.
Umejitahidi sana.
Asante.
Na wewe Maria mwanangu, hutakiwi kuhuzunika na wewe umejitahidi. Mimi ninaamini hapa kuna mtu wa kumcheka. SIWATU atakuwa amepata sifuri. Lazima atakuwa amepata sifuri. Kwa hiyo hapa kutoa huzuni yako, inabidi tumcheke SIWATU. Si ndio?
Ndio.
Wewe SIWATU. SIWATU. Leta hiyo mitihani yako hapa. Shika hebu shika mitihani yako. Yaani tumcheke. Fanya haraka basi.
Mama, si unaona SIWATU ndo kafaulu vizuri, mimi nimepata 8.
Wewe SIWATU. Majibu nani kakupa? Nani kakupa majibu ya mtihani?
Mama mkubwa, nimefanya mwenyewe kwa akili yangu.
Itakuwa kapewa majibu na mwalimu wake au nakutaka mchungulia mwenzake.
Ni kweli mwanangu. SIWATU. Usinifanye mimi kichaa. Ninajua huna akili ya majibu. Umepata wapi hiyo nguvu ya kupata 50 ya 50? Umepata wapi uwezo wa kupata haya matokeo? Mwanangu Maria hajapata hizo max, wala mwanangu Fau hajapata hizo max. Wewe uje ukapata hizi max zote, umepata wapi majibu? Yaani nataka uniambie wewe, SIWATU. Usinitafute ubaya. Niambie nani kakuonyesha majibu?
Mama mkubwa, sijamwigia mtu yoyote, nimefanya mwenyewe.
Dada SIWATU ana akili, kapata 50 ya 50.
Afu wewe koma Fau. Fau. Unaniingiliaga sana kila kiongea na huyo nani wako ana akili gani? Huyu hapa kafosi haya majibu sio ya kwake, lazima atakuwa na mahali ameangalia. Wewe uniambie SIWATU ni nani kakupa haya majibu? Lazima nionane na huyo mwalimu wako aniambie. Kwa nini anakuandikia? Kwa nini anakupendelea wewe upate hizi marks ambazo huna hiyo akili wewe?
Mama, Amefanya mwenyewe, hajapewa majibu, hivyo unamuonea.
Alafu wewe shakukanya, nimekwambia kaa kimya. Anafanya mwenyewe utakuwa unamwonea. Huyo apate hizi marks zote azitoe wapi? Mimi namjua Siwatu hana akili hii. Ni lazima kuna kitu kimekuwa hapa. Lazima wewe kuna mahali umechungulia au huyo mwalimu wako kakuonyesha.
Mama, huyo hapa labda mwalimu wake kampa majibu au kachungulia kwa mtu.
Hiyo ni kweli mwanangu. Maria anachosema yuko sawa. Achana na huyu nani naye huko anaongea nini? Eti uniambie hizi marks zote umepata wewe kwa akili gani uliokuwa nayo darasani wewe? Hauna kitu chochote. Hebu kwanza shika mtihani wako. Toka. Wewe kwanza rudisha, nipe. Hii mitihani haistahili, hii ni ya kwenda kuchoma. Yaani lazima nikaichome hii, haiwezekani nikakaa na vitu feki ndani. Lazima hii nikaichome. Hii ni ya kwenda kuchoma moto hii. Huwezi kupata 50 kwa 50. Na kama kuna mwalimu wako anakuonyesha haya majibu au mwanafunzi mwenzako anakuonyesha haya majibu ukapata hivi, haiwezekani. Mimi siwezi kukaa na vitu feki ndani. Lazima nikaichome.
Ndio mama, ichome moto.
Ndio mwanangu, na lazima tukaichome. Alafu kwanza toka hapa mbele yangu, toka. Shenzi mkubwa wewe. Shenzi wewe. Penzi changu. Utafanya vizuri, utamshinda vizuri. Yaani lazima utafanya vizuri kuliko. Hii sio akili yake. Wewe unadhani hapa kaandika yeye? Si watu waandike, ana akili gani ya kuandika?
Sitakachungulia huyo.
Nimekwambia hana akili hiyo. Kwa hiyo na wewe jitahidi utapata tu marks nzuri. Sawa mwanangu? Usihuzunike.
Toka. Naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki mimi kukuona. Kwanza si unanuka harufu gani? Na ndio maana uliongea pale ndani mwangu katika sababu ya uchafu wako. Mtoto wangu sitaki akisikie kichefu chako na akatapika. Naomba utafuta mahali pa kulala. Si utalala hapa, si utalala hapa, mimi sijui. Sitaki kuona ndani kwangu. Nilijua tu usingeweza kulala hapa nje. Kwa jinsi ulivyokuwa malaya wewe mwanaume. Yaani mimi nimekaa kuna nimekaa nasubiri hata unisumbue sumbue tu, hujanisumbua hata kidogo. Kwa hiyo umeenda kulala kwa wanawake zako, si ndio? Yaani nimekutimua kuna ndani moja kulala hapa nje, umeondoka, si ndio? Umeenda kwa malaya zako. Maana uko umelala hapa nje, ungeweza kunisumbua hata kunigonga hata mlango nikupe hata shuka. Lakini wapi ulishindwa kuvumilia, si ndio? Kwa hiyo Boka unipendi mimi, si ndio Boka eh? Mshindwa kuvumilia usiku mmoja tu. Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu?
Majabu, una matatizo gani? Umenitimua usiku nisilale, nimelala hapa. Unakuja unaniambia tena nimeenda kulala kwa wanawake zangu. Wewe ulitoka usiku ukanikosa hapa.
Hata kama sijatoka. Lakini ungekuwa umelala hapo nje usingeweza kuvumilia hiyo baridi. Ungenigongea hata mlango nikupe hata shuka. Kwa nini unafanya mimi hivyo Boka? Kwa nini unipendi, si ndio eh? Hamna shida. Kwa nini unanyenyeza Boka, si ndio? Hamna shida.
Wema vipi?
Fanya mpango basi baadaye tukutane kwenye ile chimbo letu basi.
Mimi sipo, nimetoka, nimepata na matatizo, mimi nimesafiri.
Ah, umesafiri? Poa basi, kama vipi ukirudi fresh. Lakini usije ukazingua. Poa.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika.